Hi guys, welcome to my YouTube channel, The Account, formerly Shalom Naya. Okay, mwenye host haja, mwenye channel haja change, ni mimi Shalom Naya, but the YouTube channel is going through a transition. It was formerly Shalom Naya, now we are rebranding to The Account. Na focus ya YouTube channel for from now onwards itakuwa kufocus on Bible stories and Christian stories that will help us to understand doctrine yenye si believe vizuri. Ile doctrine yenye wasee wana believe ina come from a narrative yenye wamesoma kwa word, na tukiweza kuelewa the right narrative tutakuwa able ku get the right doctrine. Na because the reality of life is that sisi wote ni product ya ile theology yenye tumebelieve. So nikitaka kujua theology gani una believe ama ni belief system gani una operate nayo, na nitaji tu kucheki behavior yako na naweza itrace back niangalie ni doctrine gani una believe in. Na tunatoa wapi doctrine? Tunatoa doctrine kutoka kwa word ya God. Na for starters, kuanzisha hii conversation ama hii new season, tutaanza na a beautiful story of a woman that I really, really love, na anaitwa Queen Esther. So join me in this new conversation. So the story iko set up in a place called Persia, na kulikuwa na king alikuwa anaitwa King Xerxes, na alikuwa ana reign over a huge piece of land. Hata si land, like the geographical extension ya place yenye alikuwa na reign ilikuwa place big sana. Alikuwa na reign over 127 provinces. Na ukicheki from a historian point of view, anasema hiyo place yenye alikuwa na reign ilikuwa inaenda all the way side za Pakistan, ina come down all the way to the northern part of Africa, huko parts za Egypt, Ethiopia, hizo hizo ma places. So hiyo land yote ilikuwa under his rulership. Umse alikuwa anaitwa King Xerxes, na ni mse alikuwa na wealth, alikuwa na mali mob sana, and he was a king, alikuwa king mwenye alikuwa big deal sana. So ikafika hii time akaita wasee ile our na kings wa other places wakuje wacheki hii land yake na all the wealth, the military power yenye walikuwa nayo. Na over 180 days wasee walikuwa tu wanalala wanaamka, ni maraundi tu kwa hii territory ya huu msee. Na alikuwa na receive guests from all over. Wasee tu wanakam wanaangalia all military power, wanaangalia the precious gems zenye walikuwa nazo. Like ilikuwa tu time ya kudemonstrate splendor yake. Umse by the angekuwa Mkenya, angekuwa maybe mjangu. Like hiyo exuberance yenye alikuwa anaonyesha, na alikuwa na so much psych na vigor ya kuonyesha wasee hii ndio territory yenye nina reign over. After 180 days, zikaisha. So 7 days later, sasa after that, aka host a banquet. Banquet ni bash. So for 7 days, that is a whole week, wasee wana doze, wanaamka, ni party, party after party. So aka hold party, na ilikuwa ni party yenye ana host both the rich and the poor, na wasee walikuwa na come in na wanajibamba tu kwa hiyo kucelebrate hiyo 180 days yenye ilikuwa imekuwa set aside ya kudemonstrate splendor yenye huyu king alikuwa nayo. So towards the end, like the last day ya hii the 7 day party, kuclimax hii party, akaita kulikuwa sasa na, kulikuwa, alikuwa na wife yake, wife yake anaitwa Queen Vashti. So pia wife yake alikuwa na place yake mali alikuwa na maqueens wenzake na pia other female royal officials mali alikuwa na wahost. Na before hata tufike kwa hiyo part ya kuita Queen Vashti, ni important kunote that wasee wenye walikuwa wanakuja hii bash walikuwa na kiti kwa viti za gold and silver. Umse alikuwa anapatia wasee drinks, anawaserve drinks kwa vikombe za gold. Like manze, umse alikuwa big deal, alikuwa such a big deal, and he was not shy to demonstrate his big dealness. Alikuwa bazu hiyo time. So the last day of his party, akatuma one of the servants waende wamwitie queen. Hiyo point yake bado ni hiyo tu aspect ya kudemonstrate splendor enye ako nayo. So akatuma servant akaenda akamshow, enda uite Queen Vashti akam, na itajua se pia wacheki that in as much as niko na wealth na hizi vitu zote, pia sikucheza chini nikichagua queen. Pia queen wangu she got something to show to people.
Na usisahau hii time yote, kwa sababu ilikuwa bash, wase walikuwa na indulge in wine, so kuna tu venye hawakuwa in their sober senses, so to say. So because ni wase for 7 days wamedoze, wakiamka tu ni wine after wine after wine after wine. So Queen Vashti akadinda, akasema zi mi scam. So hiyo na mwenye alikuwa ametumwa akarudisha message kwa king, akamshow king ni aje, Queen Vashti amekataa, amesema yeye hakam. So usisahau king alikuwa amelewa, na wakati wasee wanakuwaga amelewa, emotions hazikuwagi stable. So king akajam, akajam kabisa, cause amekuwa embarrassed mbele ya mabeshte wake wenye ni making kama wao. So ametumana wife aitwe na wife amedinda. Na it's important pia kunote that in a royal kingdom the king's word is final. Like king si kama prezo, ati prezo anaweza sema hivi hata wananchi wa decide zi tutaenda kwa streets nini, tuende tudinde kile king amekataa, kile prezo amesema. The king's word is final. So kile king anasema inafanyika, hata wasee watakaa chini kufikiria king alikuwa anafikiria nini akisema hivyo. King amesema his word is final and it is law. So the fact that Queen Vashti ameitwa na akakataa, like manze, ilikuwa tu ni kama it is like a spit on his rulership. And so akajam na akaita wale wase wenye walikuwa wanamuadvise, alikuwa na maadvisors wake wakati anahitaji ku make decision. Kuna wale wase wenye anaenda anaita anawauliza, nyi mnachekiaje juu ya hii story? So akaita maadvisors. So maadvisors wakasikia, mlicheki kenye queen alifanya jana nini nini, so nyi mnaona tufanye nini? So among the advisors kuna moja anaitwa Memukan. So ni kama pia Memukan alicatch juu hiyo story, ako like manze kile queen alido ni wrong, like alifanya blunder. Na sasa wanawake wengine wakisikia kile queen alido wataanza kufanya kama kile yeye amefanya, like wanaambiwa vitu na mabwana zao, wana decide manze si must, Queen Vashti alikataa, so pia sisi pia tuko na option ya kukataa. Hivyo ndio huyu msee alimshow. So akamshow that ndo hiyo to put a stop, ndo tuwekea stop to that kind of a behavior, chuja Queen Vashti, chuja queen, tafuta mrembo mwingine. Kwani unaweza kosa mrembo hii territory yote yenye una reign over, unaweza kosa mrembo? Hauwezi kosa mrembo. Na ikakuwa hivyo. The next day king ameamka, hasira imepungua pungua, lakini bado akakumbuka kile queen alifanya, akona manze hiyo haiwezi. So queen akachujwa, akaambiwa wetembeza. So sasa king hakuwa na wife. So sasa wakati walikuwa wanapatiwa advice, Memukan alikuwa amemshow that watume invite, kuna madem wenye maybe wako interested kuchukua hiyo position ya kuwa queen, so kutumiwe like an invitation kama kuna mademu wako around the land of Persia na wako interested kukua the queen, wakam wakuje, watakuwa taken care of for a period of time, and then king ata decide kwa hao mademu wote wenye watakuwa wamesign up and all that, wenye watakuwa wamemeet the threshold, wenye atakuwa amembamba huyo ndo atachagua. Na hivyo ndo ikafanyika, wakatuma maposta zikaenda zikawekwa kila mahali, hey, king anatafuta wife, anatafuta wife, anatafuta wife, na kama uko interested na unaweza taka, na one of the qualifications ilikuwa lazima wamekuwa ni mavajo. So hiyo invitation ikakuwa spread far and wide. So mademu aka apply, na one among the warembo wenye wali apply kuna ude mmoja alikuwa anaitwa Hadasa. Hadasa alikuwa Jew. Na hiyo time mali wakati Jews walikuwa hiyo place ya Persia, guy mpaka naita Persia. Persia walikuwa in exile. And so Queen Esther, so hiyo time hakuwa anaitwa Queen Esther, alikuwa anaitwa Hadasa. So alikuwa na stay na cousin yake, cousin yake alikuwa anaitwa Mordecai. Esther, Hadasa, mbona namuita Esther? Hadasa. Hadasa alikuwa an orphan girl, hakuwa na wazazi, wazazi wake walikuwa wamepass. So Mordecai was an older cousin na akamchukua na sasa alikuwa anamlea. So wakati Mordecai ilisikia hiyo story that kwa palace kuna tafutwa queen nini nini, akachangamsha cuzo yake akamshow niaje, hebu enda ujaribu hii kitu. Lakini akamshow usiambie msee yoyote identity yako. Si wanatafuta tu warembo, hawajaweka any specification on where they are supposed to be coming from. Weishia, lakini hii story ya identity yako ucheze nayo chini ya maji. Esther, formerly known as Hadasa, akasikia kile cuzo yake alikuwa amemshow na akaishia. Wakati aliishia sasa, wakati sasa mademu wamekuja, wamesha kuwa paraded, wamekuja, wamekuwa introduced to what is supposed to be done. Ikakuwa very interesting that Hadasa, now Esther, God akampatia favor na akapata favor kwa one of the eunuchs mwenye alikuwa in charge wa au warembo wote wenye walikuwa wamekam. Na Esther akapata favor kutoka kwa huyu msee. Huyu msee alikuwa anaitwa Hegai. So Hegai alibambika sana na Esther. Scripture hata haituambii ni kwa nini, but scripture tu inatushow that Esther alipata favor na huyu msee. Na huyu msee alienda akamset aside, akampatia 7 other maid servants wa kumwangalia. Na Bible inatushow akapatiwa mpaka special diet. Like alipata tu favor tu ingine interesting. And so Esther akakuwa taken care of, na hii period yenye alikuwa anafaa kuangaliwa ilikuwa a period of 12 months. 6 months wanapakwa mafuta, sijui it was my oil, na hizo zingine ni ma cosmetics tu wanatengenezwa, so that by the time wanakuwa presented to the king, maybe kama ulikuwa na a skin issue, hizo mafuta zenye wamepakwa zinawasaidia, zina deal kama ni maacne na manini, hizo tu ma challenges zenye warembo tunakuwaga nazo za skin. So by the time wanakuwa presented kwa the king, wanakaa warembo, like wako presentable. And so ikafika hiyo time yenye Esther anakuwa presented kwa the king, na wakati alikuwa presented to the king, king akabambika na yeye, akabambika na immediately akafanywa queen. Akafanywa queen, na hiyo story ya kutafuta queen ikadai juu king ashapata what he was looking for. And so wakaanza maisha, na maisha ikaendelea, ikaendelea. Hiyo time Mordekai alikuwa anafanya kazi kwa King's Gate. Na wakati alikuwa anafanya kazi hapo, alikuwa tu rada kwa kuza, alikuwa na work na maofficials wenye walikuwa na work kwa kingdom, na kwa hiyo kingdom ya King Xerxes. So kukafika time kulikuwa na wase wawili wenye ni maofficials walikuwa wana work na Mordekai. Mmoja alikuwa anaitwa Teresh na mwingine alikuwa anaitwa Bigthan. Na kwamba hizi majina ni kali, eh? Mmoja alikuwa anaitwa Teresh na mwingine alikuwa anaitwa Bigthan. So walikuwa wameboeka sana na king, like hawako wanabambika na story zake, na wakaanza sasa kupanga an assassination plan. Mordekai ikahappen akajua hiyo story. Akajua hiyo story na akajua hii ni noma. Usisahau sasa kwa Mordekai, in as much as king ajui wako related na yeye, lakini Mordekai anajua huyu ni kama cuzo in law, in short, yeah, cause amemarry cousin yake. And so akaenda akashow Esther hiyo story. Akaenda akashow Esther, by the way, kuna wase wawili na zile manjaro zenye wanakaa wanapiga hapa azileti shangwe, wako na mpango ya kumurder king. Nini nini, hiyo story QUEEN ESTHER kujua hiyo story, akaenda akashow king. King akajam na hakubambika na hiyo story, na wase wawili wakakuwa hanged na ikakuwa written down. Na king akasema hiyo act yenye Mordekai amefanya, because hiyo it was a very noble act ya kusave king, iende iandikwe chini. Ikaenda ikaandikwa in the book of Chronicles. Not hiyo part, because it is very important in this story. So in the next wakati sasa hii story tu inaendelea sasa, king amebambika that msee kuna kitu poa amefanya, lakini alirudi akasahau hiyo story. Being king, kuna vitu mingi sana anadu, ako na a whole land, a whole people to rule over and to guide and to lead. So hiyo story ni kama aliisahau. So tunarudi tunakuwa introduced that story ikiendelea, wasee wanakuwaga promoted kwa kila government, like kuna wasee wanaingia na kuna wengine wanatoka. So sasa kuna hii time tukakuwa introduced kwa msee fulani anaitwa Haman. So Haman alikuwa an Agagite. Amekuja na amegain favor pia yeye na king. Amekuja king amebambika na yeye na king akamuelevate, akaenda akampatia cheo. So alikuwa among the right people wa king, so that king akihitaji ku make decisions, ye ni wale wasee wenye anaweza consult na wao, na pia ni wale wasee wenye wanaweza ishia wa show king, by the way king, tunahitaji kufanya hivi na hivi na hivi, nani wasee wenye king atasikiliza. So wakati alipandishwa cheo hivi, wasee wakaanza kutambua, Haman, he is big deal. Na sasa mali walikuwa sasa wasee mpaka walikuwa wanainama, wakiona Haman anapita wanainama. Na hata wale wasee wenye walikuwa na work na Mordekai, because mali wakati Haman alikuja akapewa cheo, alipewa cheo mpaka zikapita za kina Mordekai. So akienda kupita sasa mali kina Mordekai wako juu, sasa wao wako in a low leadership position. So wasee wanainamia Haman. So Haman anachanganikiwa, umsee ni nani? Mbona ako na guts aniinami? Na sasa hawa wasee wengine pia wenye walikuwa au maroyals wengine wenye walikuwa na work na Haman na Mordekai wanashangaa, ai, umsee anatoa wapi hizi guts? So wanaenda wanakuta Mordekai saa ile Haman amepita, wanauliza Mordekai, mbona upigi magoti Haman akipita? Mbona uheshimu umsee? Mordekai anawashow, mimi yule mtu tu nitapigia magoti ni God peke yake. Sasa hawa wasee wanachanganikiwa, ai, umsee kwani vako zake ni gani?
Wakaona sasa, wacha pia tuende tushow Haman, tuone pia hii story, kwani Haman atafanya nini? Mbona sisi tunapiga magoti, Mordekai hapigi na ni kama hakuna kitu inafanyika. Hawa wasee wakaenda wakaseti Mordekai, wakaenda wakamseti kwa Haman. Nenda akashow Haman, by the way, kuna huyu mjamaa. Wakati huu unapita, si wote tunainama, lakini yeye hainami. Na pia ni important ujue huyu msee ni Jew. Ah, Haman akashikanisha, oh, ni Jew na hataki kuniona na kuonyesha respect. Na hiyo time hasira ya Haman, juu usisahau mali yuko hiyo chenye ako nayo, kiburi. Kiburi iko huko juu. Na sasa sema ni timu gani inakuwaga na watu wa kiburi, lakini kiburi iko huko juu, eh? So sasa yeye anataka tu watu wanamtii, like anataka kujiweka kama a small king. So akajam. Sasa at that point wakati hasira yake inachemka, akaamua nitadeal na huyu msee. Na tena akiprogress hiyo thought akaona ni Jew kwanza, na Jews kwanza wako exile. Ah, Jews ni kina nani? So akaamua sasa hata si wewe pekee nitamaliza. Nitakumaliza wewe na watu wako. Sasa akakuwa tu na aka kwa mpango na akakanote mahali kwa akili yake. Na sasa alikuwa ameamua sasa ni king sasa. Juu sasa king anamsikiliza, ataenda ashow king hii story. Mbio mbio ameenda ameshow king. Ameenda akashow king that kuna wasee fulani kwa hii nchi that wana destabilize hii nchi. Hawafanyi zile vitu king anataka zifanywe nini nini, na wao kukua kwa hiyo land it is a bother. King hata kushughulika kujua watu ni kina nani, hata kutaka kuuliza ni nini, who are those people, ni nini practically wanafanya. So king akamuuliza, wewe Haman unaona tufanye nini? Haman akamshow, mimi niko na idea. Idea yenye niko nayo ni that at a specific time in the 12th month to set aside a date na tuende tutengeneze mahali. Hiyo time wase wa Persia hawakuwa wanahangigi wase wakitaka kuwaua. Walikuwa wanatengenezaga pole, wana mount pole, alafu iko na a sharp edge huku juu. Wanaenda wanarusha hawa wase hapo wanawaua. So akiwapitisha hapo juu zinapita kwa part of the body na inawamada, wanadidi. So akashow king watengeneze hiyo samo na wa impale maJews, hawa wase. Hakuwa amewashow ni Jews. Sawa, king akisema ni hivyo sawa. Na hiyo time kama saa hii I think Prezo akihitaji kumake kitu into a law, it's important a sign. Hiyo time king alikuwa kwa nini yake kuna mapatterns ilikuwaga kwa ring yake, so that kitu ikienda iandikwe na masecretaries, anakuja anaiwekelea muhuri. So kila msee akiona hiyo kitu, akiona hiyo the royal ring, wanajua hii kitu ni kitu imekubaliwa na king. So akaenda akaeka muhuri na Haman akaenda aka make an instruction. Hizo posters vile tu alikuwa ameweka maposta za kutafuta warembo, hiyo moral tu ndo atumie tu the same same moral kwenda kuweka hizo maposta kila mahali, ndo hao wasee wajue, au maJews, that on this particular month they are going to be killed. Mrembo ako kwa palace, yeye ana rada, hajui ni nini inaendelea. Yeye yuko tu huko tu, yeye anaishi the good life, inaitwa soft life, eh? Yeye anakula soft life, ako huko tu, yeye anajibamba. Mordekai huko mtaa ashafikiwa na information, ashajua wa ni kunoma, ni kunoma. Haman amepanga njama ya kutumada. Na sasa hiyo ikakuwa story yenye ilifanya maJews wakakuwa so broken, because first of all hata waelewi wanakuwa murdered na annihilated kwa nini. So Mordekai hiyo time njia yao ya kudemonstrate anguish and their brokenness, walikuwa wanavaa magunia na wanajimwagilia jivu. So hiyo ni a physical demonstration to show just how heart zao ziko broken. So Mordekai akaenda akavaa, because Mordekai ni Jew, akaenda akavaa sackcloth na akajimwagilia jivu. Sasa huko huko ana whip, ana whip, lakini sasa mahali yuko anaenda na whip karibu na palace. Juu hataki pia hata king ajue that ye ni Jew. So hiyo story ikafikia Esther. Esther akafikishwa story, kulikuwa na servant fulani alikuwa anaitwa Hathak. Huyo Hathak ndo alikuwa ni kama middleman katikati ya Esther na Mordekai. So sasa hiyo story ikafikia Esther, akasikia that cuzo yako by the way hayuko poa. Nimemcheki na huko mtaa na amevaa sackcloth na ashes, nikaa kuna ngori fulani. Esther akatuma Hathak akamwambia, enda utafute Mordekai, enda umuulize noma ni nini. Hathak mbio kwa Mordekai. Mordekai akaenda akamshow. Akamshow sasa kuna hii plan. Na hii plan imepangwa na Mordekai. Mordekai amepanga that all the Jews tunafaa kuuawa. Hata akaenda akamtolea hiyo poster, akamuonyesha hiyo plan yote. Kuna hata do enye Haman alikuwa amepanga wase wakiuawa, kuna do fulani atapeana to the treasury. Like Haman was big deal. So sasa hiyo information Mordekai akapatia Hathak, Hathak akaenda akakimbizia Esther hiyo story. Esther akafikiwa na hiyo story. Na manze ilimhurt. Lakini sasa yeye anapiga hesabu, anajiuliza sasa manze, Nitadu nini? Hiyo time hata wife na huyu Queen Esther alikuwa queen, hakuwa na permission ya kwenda kumeet na king kama king hajamuita. Like lazima ukuwe na permission ndo uweze kuaccess king, ndo uweze kupatia king information. Like si kitu tu unaweza tu ingia ati oh, we ni bae, we ni sweetie, ati ah, nimekumiss. Hakukuwa na vako kama hizo. King akijisikia amekumiss ndo atakuita. So hata kama umemiss, wewe unaweza jisort ukae na missments zako, lakini kama king hajakuita hawezi mkaribia. So sasa Esther ana show Hathak, enda ushow Mordekai, manze ni noma. Siwezi tu enda kwa presence ya king tu hivyo. Siwezi, nikiishia law inasema that nafaa kuuawa. So Hathak mbio kaenda akashow Mordekai. Mordekai ako ala Esther, cheki iko hivi. Usaidizi ya Jews ita come through. Na alikuwa na show hivi Esther ndo aenda Hathak aende ashow Esther. Ndo kama pengine Esther amesahau identity yake, hii mchangamshe tu kidogo. Akamshow enda ushow Esther that usaidizi number one for Jews itakuja. Lakini usifikirie that wakati itakuja wewe na familia yako mtakuwa saved. Na ni interesting juu wakati Mordekai anasema wewe na familia yako, yeye ni part ya hiyo familia Esther, yeah? Na akashow Esther akamwambia, na we karada, kwani haucheki inaweza kuwa that God amekuleta kwa hiyo, like umeletwa kwa hiyo position for such a time as it. Hakuwa kusema God, juu the book of Esther by the way haijakuwa na mention ya God anywhere. So Mordekai alikuwa na show Esther that umekuwa brought kwa hii position for such a time as this, because by the time Esther alikuwa anakuwa queen hakukuwa na ngori yoyote, but as her time being queen inaendelea, kuna kuwa na ngori na inakuwa ni ngori ya kutaka kumaliza wasee wake. So Esther akafikishwa na hiyo ujumbe na akaamua sasa hata mi lazima nijikakamue. So akaenda aka take some time, alafu akashow Hathak, enda waambie Mordekai wa call for praying and fasting, waite all the Jews wa pray na wa fast to petition his story, to petition to God akam through. Na hivyo ndio Mordekai alidu, akaenda akashow Jews to fastini na tuombe. Jumanze malio story ilikuwa imefika, ilikuwa story noma. So akaomba na wakafast, na pia Esther alikuwa part of that praying and fasting. Wakaomba na wakafast. After praying and fasting, Esther akapata courage. Akapata courage na sasa akaamua sasa mi nitaenda ni face king. Kakinuka, wacha tu kanuke. Like manze ikiwa sasa hivi ndo nitadai, haina nguri. Like kama ni kudai nitadai, na kama kutakuwa na kitu poa itatokea sawa, na kama ni kuperish nitaperish. So akajikakamua, akajipatia nguvu, akajijaza, akaishia. So wakati aliishia hiyo palace ya Mali King alikuwa anakaa, kiti yake ilikuwa ina face entrance. Na sasa katikati ya entrance kuna several other rooms na kuna several other courts. So kuna court enye msee anaweza ingia enye si court enye mali king yuko. Na sasa msee akiwa hapo, king anaweza muona. So Esther akaingia kwa hiyo outer court, akaingia na akasimama hapo. King akamuona na akamuona akasema, "Queen Esther." Akamkaribisha, akamshow, "Come, come, come. Ni aje? Ni nini unadai?" Na I believe by that time alikuwa anaangalia anaona facial expression ya Esther, anapiga hesabu pia Esther anakuja na mimi sijamuitia, kunaweza kuwa kuna ngori mahali. So king anamuuliza, "Unadai nini? Ni nini unataka?" Mpaka king anamshow that naweza kukupatia hata half of my kingdom. Queen Esther akarelax, akamshow, "Sasa mi nadai tukue tu na banquet, mimi na wewe na Haman." King akamuuliza, "Hiyo tu? Hiyo tu ndo unadai?" Queen Esther akadai, "Hiyo tu ndo ninataka." Akasema, "You got it. Hiyo tu ndo unataka? Sawa, itafanyika." So wakaorganize na banquet ikapangwa. Hiyo siku Haman akaitwa banquet. Akaenda na wakakuwa na banquet hawa wawili, hawa watatu. King Xerxes, Queen Esther na Haman. Na msisahau Haman alikuwa right man wa king. So waka have banquet na wakajibamba kabisa. So huko katikati bado king hayuko aoni kama bado ako satisfied na response yenye Esther alikuwa amempatia. So akamuuliza, "Queen, haujaniambia bado ni nini unadai?" Esther akamwambia, "Nina request for another banquet tomorrow and then nitakushow ni nini ninadai." King akamuuliza, "Hiyo tu ndo unataka?
Sawa, itakuwa organized. That is a done, it's a done deal. Haman akatoka hapo amejijaza kuliko kitu ingine, amejijaza like hakuna msee yoyote ameitwa kwa the royal banquet. In the Persian culture, kings walikuwa nakula solo, like kaye kama king atakula tu peke yake, na akitaka kukuwa na guest, yeye ndo ataita guest. So the fact that Haman amepata hiyo favor ya kwenda kukula na king, it was such a big deal. So Haman ameenda mtaa, ameenda amejijaza, ameenda ameambia mabeshte wake, ameenda home, ameenda amekuta mabeshte wake na wife yake, amemshow, he, sijawashow, niliitwa na Queen Esther, nimetoka banquet. Mimi peke yake of all the royalties, mimi peke yake ndo niliitwa. So he, kaona sawa basi, wewe ni big deal nini nini. Lakini sasa bado hata usiku wakati alikuwa anatoka, usisahau bado alikuwa anapatanaga na Mordekai huko katikati. Wasee wengine wanamuinamia, Mordekai amuinamii. Lakini sasa anafika mtaa na wasee, hiyo imenibamba, lakini kuna kitu moja imenikasirisha. That wakati ninatoka, hata in as much as king amenielevate, kuna tu msee mmoja mwenye bado anitambui. Ama mabeshte wake wakamshow, sasa si umeitwa banquet ingine kesho. Sasa uende urauke asubuhi, uende urauke, uende ushow king umsee anafaa kukuwa impaled. Kwa hiyo historia ilikuwa nimewashow, wanaweka kipole and then wanaua msee. Wewe namshow umsee, uende tu mshow tu king, umsee anakushikishia na umsee anafaa kudai. So akashow, by the way, hiyo ni idea poa. So sasa hawa wasee wengine juzi wanaweza uawa hiyo 12 yenye ilikuwa imepangwa, lakini Mordekai yeye anaweza uawa mapema, like si lazima angoje hiyo time. Kama bado anakushikishia vile anakushikishia, si lazima angoje hiyo time. Haman akaona by the way, hiyo idea ni idea poa, hiyo idea inaweza work. So wakadoza, wakadoze. Hiyo usiku king hakudoze for some strange reason. King hakudoze, alikuwa tu rada. So wakati ako rada anashindwa kudoze, akaita maservants wake akawashow, nataka mnifungulie the book of Chronicles, mnisomee wakati zile vitu zote zenye zinafanyikaga in the kingdom zenye zinaandikwa, nataka mnisomee. So usiku mzima maservants wako tu hapo, ni kumsomea, wanamsomea, wanasoma, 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 wanasoma. Ikienda kukaribia asubuhi, akasomewa hiyo part ya story ya Mordekai. Time fulani Mordekai alienda akafichua siri ya ile ilikuwa imepangwa ya kumada king. King akachangamka, akauliza, kwa hiyo write up kuna kitu yote huyo msee alifanyiwa? Akaambiwa hakuna kitu yenye huyo msee alifanyiwa, iliandikwa tu na hiyo story ikaisha. Hakuna appreciation yenye alipata. Hiyo ni noma. Na by that time ilikuwa ishafika asubuhi. Usisahau huko kwingine Haman ako na moral ya Mordekai auawe. So alirauka asubuhi na mapema. Akarauka akaishia kwa the king's palace. So akaenda akasimama kwa hiyo court. Kwa hiyo court mahali ukisimama kwa hiyo court, sasa king ndo ana decide utaingia ama hautaingia. So king akiwa tu huko kwake akauliza, ni nani ako kwa outer court? Akaambiwa Haman amefika tu saa hii. Akasema perfect, ambia Haman aingie. Haman akaingia. So Haman yeye amekuja na moral, yeye ako na plan ya kuambia king amadue Mordekai. Lakini sasa king ako na agenda. Haman ameingia tu hivi, hata kabla Haman hajabonga, king anauliza Haman, tunafaa kufanyia nini mse mwenye king amebambika sana na yeye na anadai kumona na kumheshimisha mbele ya wasee? Haman akapiga 1 2 3 akajua bas, huu ni mimi. Sasa ni kama mimi naweza kapiga tu hesabu. Sasa Haman akaanza kujiimagine, Ashaanza kudream, akaambia king, sasa hivi ndio tutafanya. Huyo mtu mwenye unataka kuheshimisha, utachukua your best robe enye umevaa, a royal robe, utamvalisha. Alafu utachukua one of your royal horses. Alafu utamweka huo msee na amevaa hiyo robe yako, utamweka juu ya hiyo horse. Alafu utachagua one of your noble officials mwenye unaheshimu sana, atatembea na yeye na watatembea kila mahali wakiambia wasee, chekini, hivi ndo msee mwenye anabamba king anatreatiwa. King ako like, brilliant idea, enda ufanye vivyo hivyo kwa Mordekai. Hey! Mimi naona ni kama hapo Haman alikuwa anaona ni kama ni kuota anaota. King akamshow, enda ufanye, unaona vile kile kitu umenishow, enda ufanye Haman na usiache hata kitu moja.
Sasa hiyo unaweza imagine, saa hiyo ni ile unasikiaga ni tongue itateremka ujinyonge nayo. Juu una imagine yeye anakuja na plan ya kumurder msee, alafu king anageuza story, anataka kumheshimisha. Lakini sasa kama vile tu tulikuwa tumesema, word ya king ni final. Haman akatoka, akaenda akatafuta Mordekai, akafanya exactly venye king alisema. Akavalishwa royal robe, akawekelewa kwa royal horse. Haman nani? Ndio huyu anatembea kila mahali akiambia wasee, look, hivi ndio msee mwenye king amebambika na yeye anamfanyia. Like you can imagine the embarrassment. Like wasee wote wenye anajua Haman anachukia Mordekai saa hii, ni ile wako chekule msee. So like Haman kinyongo na embarrassment ilikuwa inamaliza. So hata Bible inashow that after kumaliza hiyo raundi alihepa mtaa. Like alihepa tu straight akaishia home. Like hiyo embarrassment like hangewezana nayo. Sasa anafika mtaa, anaenda na show mabeshte wake na wife yake, manze, manze, hata msitake jua nini imefanyika leo. Like msitake jua. Sasa akawapigia story vile imeenda. Sasa mabeshte wake wanajua, msisahau hawa wasee ni wana, story za Jews zinajulikana, like sifa ya Mungu wa Jews inajulikana. So mabeshte wake na wife akamshow, sasa hapa huyu msee venye unachukia na ndo unataka kumgeuzia, mi by the way hatuoni kama itawaka. Hatuoni vile tunaangalia hivi vitu vile zinasonga, hatuoni kama itawaka. In fact itakugeukia. So Haman akiwa tu hapo sasa anasikiliza juu sasa ajui anafaa kufanya nini. Ma officials wa king wakakaa juu sasa time ya the second banquet ilikuwa imefika. So wakakuja wakamchangamkia, wakampeleka mpaka kwa king. So ameishia kwa king, queen ashatengeneza banquet, amewakaribisha. So sasa ni kuchangamkia, wanachangamkia food. So amekula, amekula, na msisahau pia kwa hii banquet kuna wine. Na kama vile tulisema wine kuna tu venye ukikunywa too much of it ina mess na emotions na pia rationality ya vile una make decisions. And so wamekula, wamekula, wameshiba. King ameuliza tena Queen Esther. Juu usisahau Queen Esther alikuwa amemshow jana that kwa kikuja sasa leo ndo atamshow ni nini anataka. So anamuuliza Queen, petition yako ni nini? So Queen Esther akamwambia that mimi nataka, niko na tu request moja, nataka usave watu wetu. Kuna mpango ya kuua na kumaliza watu wetu wote. Kuna mpango imepangwa na ni ya kutumaliza sisi wote. Manze, King alijam. Like alinaitwaga kujaa ngori. Alijam. Akajam, anauliza ni Queen Esther, hiyo ni story gani? Like kunaweza kuwa na kitu kama hiyo inafanywa na king ajui. Queen Esther akamshow, kuna msee mwenye anapanga that watu wetu wote wauawe. King anamuuliza ni nani? Ni nani huyo? Queen Esther tu akageuka akamshow ni huyu Haman. Wululu! Haman akajua kumedhoka, kamenuka. Sasa hasira enye king alikuwa nayo, akajam, akatoka mpaka kwa table. Akatoka ni kama alikuwa ameenda kupunguza steam hapo nje. Sasa wakati Haman alijua hapa kumedhoka, akaenda kwa magoti, akaenda sasa ni kama anaenda kwa magoti, akaanza kuplead na Esther. Juu sasa ndo ni kama alipiga mahesabu 1 2 3, akarealize wa Esther pia ni Jew. Hiyo plan yenye alikuwa amepanga ya kuua Jews, Esther pia ni Jew. So akaenda amegrab Esther, ana plead na yeye asimue. King ndo huyo sasa ako kwa hasira zake, anaangalia hii side, anageuka hivi, anapata Haman ameshikilia miguu za Esther, mori ngori juu ya ngori. Akajama anauliza, unataka pia kunimolestia bibi kwa palace yangu? Yani hii ni kwani hii tumekoseana heshima aje? Na immediately maservants wa king wakakam, wakamfunika uso. Mnakumbuka ile nini nini walikuwa wametengeneza ya kuua Mordekai? Hapo hapo ndio Haman alitolewa hapo kwa palace, kama ameenda akarushwa hapo. Na story ya Haman ikadai. Very sad and sober way to die. Like ile shimo alikuwa amechimbia msee mwingine, hiyo ndio ikakuwa shimo yenye ilimada. Na story ikaendelea juu sasa kama vile nilikuwa nimewashow, word ya king ni final. Like hata king mwenyewe akishasema na ameweka ring, Hiyo siku tu anaweza rudi tu achange mind tu, tuamke tu asikie, "I want to change my mind." So sasa Mordekai wamesha realize wa sawa, Haman ameuawa, but still hiyo haija solve problem, juu bado hiyo time ya the 12th month ikifika, hiyo edict ilikuwa imetolewa ya kumurder Jews bado itaendelea. So sasa king akaita Mordekai na Esther, akawashow, "Sasa mi nimewapatia mandate. Hii barua yenye tulikuwa tumedraft, nataka mtengeneze a counter draft ya kusema hiyo siku enye imepangwa that Jews wanafaa kuuawa, mwambie Jews waamke na wajitetee. Wasi wakiamua ati wanakuja wanataka kuwapiga, pia wao wajijaze na wajitetee, wajidefend. Wasiallow tu wase wati kwa sababu imepangwa na kuja kumadwa, sasa tu wanajipatia na tu kimalamala pia wao wajipange, wajihami na wajidefend." Barua ikaandikwa mbio mbio, ikawekwa muhuri ya king na zikapelekwa, zikaenda zikakuwa posted kila mahali. So Jews sasa wakae rada, wakae gangari. Hii time ikifika, pia wao wanafaa waamke wakati wase ma enemies wanataka kuja kuwamaliza, waamke pia wao wajitetee. Na hiyo time wakati ilifika, that's exactly what happened. Au the Persian army wakati walikuwa wanaenda kuattack maJews, walienda wakapata Jews wamechangamka, wako rada pia wao. So wakaenda wakapigana vita, na God akakuwa gracious, akapatia Jews favor that walikuwa able kushinda hiyo vita. Na in the process ya hiyo vita, 10 sons, Haman alikuwa na maboi wake wa 10, wote wakamaduliwa, wakauawa. Na ile nini ya kuimpale ile yenye nilikuwa ninawashow yenye imetengenezwa, hao 10 sons wake wote walienda wakawekwa kwa hiyo kitu na wakauawa. Yaani blunder ya mzai ili affect mpaka watoi wake. Such a sad way to end your life. However, the flip side is Mordekai sasa alirudi akapandishwa cheo. Alirudi akapandishwa cheo, na ile land enye Haman alikuwa nayo, Queen Esther akapewa. Akapatiwa mali, akapatiwa cheo, na ikafika sasa ni wakati sasa Mordekai akapatiwa cheo na akakuwa ana reign, na pia akakuwa an advisor wa the king. Na the Jews wakakuwa saved. Na hiyo salvation yao yote ilikuwa, ukiangalia hiyo plan yote, in as much as the book of Esther hatuoni mention ya God mahali popote, lakini ukiread through hiyo story unacheki imprints za work ya God throughout that story. And that's the end of today's story. And I don't know what you have learned after listening to this story. Naweza taka kusikia reflections na your takeaways from this story. Because sasa tukisikiliza stories kama hizi ni kutafuta lessons zenye ziko hapo zenye tunahitaji kulearn, na tukilearn tuna put them into practice. So tembea hapo kwa comment section, tell us what you learn and let us learn na to grow pamoja. This series continues. We are doing a series on the women of the Bible, and the next season, this, no, not the next season, the next episode, sorry, tutakuwa tunaangalia another woman from the Bible. Kuna wanawake wengi sana kwa Bible wenye tunacheki God aliwatumia na wakafanya amazing things, na sometimes stories zao zinakuwaga zinago uncelebrated. So this first season tutakuwa tuna focus na some of those stories na tuna celebrate what needs to be celebrated. So thank you so much for listening to my story. I hope umeenjoy kama vile mi nimeenjoy kunarrate hii story. If there's anything mnaweza ona nime miss out, pia iandike hapo kwa comment section. Maybe there's something that I have left out. So thank you so much for tuning in. If you are yet to subscribe to my channel, please subscribe, like, comment, and share. See you next week, same time, same place. Bye. Bye-bye.